Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Vipo viwanja vingi sana vimepimwa hata Dodoma hii, lakini sio Dodoma tu, nchi nzima vimepimwa, lakini watu hawataki kwenda kuchukua hati kwa sababu wanajua wakienda kuchukua hati watatozwa kodi. Sasa hili nalo tuliseme kwa sababu na kwenyewe huko huo mwanya na wenyewe tumeenda tumeuziba. Kwa hiyo tuseme, na maelekezo yaliyopo ya wizara ni kwamba tunawaomba wale wote ambao viwanja vyao vimepangwa na kupimwa na ramani za upimaji zipo, waanze kufika kwenye halmashauri zetu, wamilikishwe, wapate hati. Na hili tunalielekeza pia kwa makamishna wetu wa kanda wa ardhi za mikoa ambao Mheshimiwa Waziri amewateua hivi karibuni, wasimamie hilo kuhakikisha kwamba viwanja vyote vilivyopangwa na kupimwa vinamilikishwa mara moja na wananchi wanapata hati ambazo zitawasaidia kwa shughuli mbalimbali zingine za kiuchumi, lakini sio tu kiuchumi, na kulinda haki zao za kumiliki. Hilo ndio swala la msingi kabisa la kwanza. Lakini swala lingine tunatambua kuna watu wana mashamba makubwa na wanadaiwa. Mkakati mwingine ni kuhakikisha kwamba ukiachilia tu viwanja ambavyo tunavizungumzia hapa, lakini wale wote ambao wanamiliki mashamba makubwa, mkakati uliopo ni kuhakikisha na wenyewe tunawafikia, lakini hata kabla tujawafikia tunawaomba wafike kwenye vituo vya makusanyo walipe kodi ya pango la ardhi kabla hatujawafuata. Na bahati nzuri kama nilivyosema ni kwamba tutashirikiana na nyinyi ndugu zangu wenye viti wa serikali za mtaa na watendaji kuweza kuwafikia, kwa sababu nyie mnayajua mashamba mko nayo kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo na wenyewe ni mkakati mkubwa ambao wizara imeuweka kuhakikisha kwamba hao nao wanafikiwa na wanalipa kodi ya pango la ardhi kwa mujibu wa sheria. Lakini lingine ambalo huwa hatupendi sana kulitumia ni kwamba tukishakuwa tumetoa hati za madai, ukienda kwenye kifungu kile cha 33 kinaelekeza vizuri kabisa utaratibu wa kwenda kukusanya kodi ya pango la ardhi unaofanywa na serikali. Ikishindikana kabisa kutoa kwa maana ya mtu kulipa kodi kwa utaratibu na kwa njia ambazo zipo kwa mujibu wa sheria, hatua inayofuata ni kuwapeleka mahakamani. Ndio hilo nilikuwa nalizungumza kwamba tunapompeleka mtu mahakamani, sisi tunaenda kulikava kodi. Kwa hiyo tuna imani kwamba mtu hata kuja baadaye akasema mimi nilikuwa nadaiwa milioni 5 tu, lakini kiwanja changu mimi ni zaidi ya milioni 30. Tuna imani kabisa kwamba hata kuwepo mtu atakayekuja kulalamika, kwa sababu sisi tunachofuata pale, tunachokilenga ni kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kazi nyingine ambayo tutaifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapeleka mahakamani kuhakikisha kwamba wanalipa kodi. Inaanza nafikiri leo. Inaanza leo rasmi. Kwa hiyo tayari tutaanza kuwapeleka wengine mahakamani. Kwa hiyo muda hatuna tena wa kuendelea kusubiri. Tunaomba watu wote wanaodaiwa kodi ya pango la ardhi walipe. Na niseme maelekezo ya wizara ni kwamba tumewapa muda mpaka tarehe 9 mwezi wa 3 watu wote wawe wamelipa kodi ya pango la ardhi. Na baada ya hatua hiyo ndio tutaanza kupeleka hayo mashauri mahakamani ili sisi tukaidai hiyo kodi tunayoidai kwa wamiliki wa ardhi. Kwa hiyo nafikiri hili nimeliweka vizuri kwamba hatua ya mwisho kabisa ambayo tusingependa kuitumia lakini inatubidi tuitumie ni ya kwenda mahakamani. Tunawapeleka mahakamani kwa lengo la kukusanya kodi. Hatuna kitu kingine tunachoenda kukusanya huko. Kwa hiyo nimeliweka vizuri kwamba kama ardhi yako ina thamani zaidi ya kile tunachokidai, sisi tutauza ili tupate kile tunachokidai. Na tumetoa huo muda sasa mpaka tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2020 ndio utakuwa mwisho. Baada ya hapo tutakwenda tutawapeleka mahakamani. Lakini madhara ni makubwa kwa sababu usipolipa kodi, sisi kazi yetu kwa mfano labda unadaiwa labda milioni 1 kodi ya pango la ardhi. Lakini sasa sisi Na nyumba yako ile pamoja na kiwanja chako kina zaidi ya milioni 200. Sisi tunapotaka kwenda kuchukua kodi yetu hatukuuzii kwenye soko bei ya soko, kwa sababu sisi tunachotaka ni kuchukua kodi yetu tu ya pango la ardhi. Kwa hiyo tukienda mahakamani tukapata kibali cha mahakama, sisi tunachotafuta ni ile kodi yetu. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi wamepoteza na wamekuja wanalalamika kwamba mbona mimi nyumba yangu imeuzwa kwa bei ndogo. Ndiyo, kwa sababu sisi tulichokuwa tunahitaji pale ni kodi yetu ya pango la ardhi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kulipa kodi ya pango kabla sisi hatujakufikia. Sasa tutafanya nini? Tuna mikakati gani? Pamoja na kuwahusisha nyinyi viongozi wenzetu. La kwanza kabisa itakuwa ni kusambaza hati za madai, kwa sababu hiyo ndiyo hatua ya mwanzo kabisa ya kuanza kukudai. Tunajua kwamba tunatakiwa tulipe kabla hata hatujakuletea hizi hati za madai, kwa sababu unaweza ukaja kwenye halmashauri zetu, kwenye vituo vingine vyote vya makusanyo, na tuseme kwamba sisi tuna zaidi ya vituo vya makusanyo 185 nchini. Vyote hivi kazi yake ni kuhakikisha kwamba vinakusanya kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kazi tutakayoifanya kati ya mikakati tulionayo ni kusambaza hati za madai kwa wananchi wote au wamiliki wote ambao ni wamiliki wa ardhi ili waweze kulipa kodi ya pango la ardhi, na hasa ambao wanadaiwa. Kazi ya pili ambayo ni muhimu sana niiseme hapa, tunayo changamoto kubwa hasa kwenye mashirika yetu, mengine ni ya umma na taasisi za umma na makampuni binafsi. Sasa nyie mtakumbuka Mheshimiwa Waziri mwaka jana alikuwa na kikao na taasisi mbalimbali na mashirika mbalimbali ya umma kuhusiana na makusanyo ya kodi ya pango la ardhi. Sasa mmoja kati ya mikakati mikubwa, kwa sababu kuna madeni makubwa huko huko nako tutawafikia ili kuhakikisha kwamba kodi ya pango la ardhi inalipwa na wanakuwa hawadaiwi. Kwa hiyo mmoja wa mikakati ambayo tutaifanya ni kuhakikisha kwamba tunafikia taasisi hizo za umma, mashirika na makampuni binafsi ambayo yanadaiwa kodi kubwa.
Kwa mahitaji ya nguo nzuri na za kisasa kutoka Uingereza na Uturuki, basi suluhisho lako ni Emmanuel's Elegant Wear. Sisi ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume aina zote. Kwa upande wa wanaume tuna suti kali, mashati original na viatu vya kijanja. Na kwa upande wa wanawake tuna suti kali, magauni, pochi na viatu vya aina zote kwa mwonekano wa kitofauti. Usisite kututembelea ofisini kwetu. Duka lipo Mikocheni kwa Warioba, Kida Plaza, na maduka yetu mengine yaliyopo Samora na Mkwepu karibu na TRA na Samora NHC House. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 255 222 132 581 au 255 222 111 040. Emmanuel's Elegant Wear. Dress well for less.